Na watu hapa walikuwa hata hamna umeme, lakini sisi ndio tumeanza kiwanda, tulitengeneza barabara hapa, watu wakauza maploto ndugu zetu hapa jirani. Pamoja na haya, hii village ilikuwa ndogo sana, miaka 4 imekuwa kuna supermarket mpaka kuna mabaa, kuna vitu nyingi sana imepatikana, manyumba zimejengwa hapa kwa ajili ya watu wanaokuja upande huu. Kwa hiyo overall nasema hivi, watu wa Mkuranga wamefaidika sana na viwanda ambavyo zimekuja hapa.
Wewe.
Wakati unatumia oili mazingira haiwi vizuri sana, lakini gesi imesaidia, na pamoja na tulivyozungumza, tuna plani ya kuleta turbines ya kutengeneza umeme na gesi.
Kwa hiyo tumeweza kutembelea kama mlivyoona kule namna ambavyo gesi wanaipokea hapa, lakini na kwa namna ilivyoweza kuwasaidia hasa katika swala zima la kupunguza gharama katika kiwanda hiki. Kwa hiyo sisi binafsi kama kamati ni chache. Kwa hiyo inamlazimu anunue vyuma chakavu kutoka nje kwa ajili ya kuja kutengeneza hizo bidhaa za nondo pamoja na mabomba. Sasa changamoto kubwa anayoipata ni kwamba ili aweze kuagiza lazima aombe kibali, apate kibali. Sasa kile kibali kile kinachukua mpaka miezi 3. Sasa unapozungumzia biashara, wakati mwingine unapata oda ya haraka haraka. Sasa kama kibali peke yake kinachukua miezi 3, tafasiri yake ni kwamba hiyo oda hata angeipata itachukua ni kipindi cha kama miezi 3 kibali, bado utakuta miezi 3 kuagiza, miezi 3 kuprocess na kumpelekea mteja. Kwa hiyo ni swala la mwaka mzima. Kwa hiyo hilo serikali tumeiomba ilichukue, ione ni kwa nini au namna gani inaweza ikawa inarahisisha upatikanaji wa kibali huo unachukua muda mfupi, ili mwekezaji aweze kusupply bidhaa zake kwa muda. Kwa hiyo nadhani.
Kugundulika kwa gesi asilia, kuna mpango wa matumizi ya gesi asilia. Mojawapo ya mpango huo ni kuhakikisha kwamba viwanda vinaunganishwa, na kwa matarajio ya kazi inayoendelea tuna matarajio kuunganisha viwanda vipya 50, lakini kwa maeneo yote ambayo yamepitiwa na bomba ikiwemo mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Mtwara. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti, tumeanzia hapa Mkuranga, na kipindi cha nyuma kama miaka miwili kuanzia 2018 kiliunganisha kiwanda cha Goodwill ambacho umekitolea taarifa hapa, tutaweza kutembelea leo. Lakini baadaye kutokana na maelekezo yenu na kuisimamia serikali kwamba iongeze usambazaji wa gesi kwa sababu tunayo nyingi. Haya leo ulikuwepo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka Mzee Haruni ajue kwamba ni matunda ya kazi ya kamati yako ya kutoa maelekezo na kuisimamia serikali, kwa tukaweza kukifungia hapa Rodhia na Knafu hapo kazi inaendelea, nafikiri itakamilika muda si mrefu, na tutaendelea na maeneo ambayo tumeainisha kwenye taarifa yetu, na kwa kuwa tunaenda kwenye vikao hivyo vya bajeti,